Hii nafasi yenye umenipea. Kwanza, hesabu zinaendelea pale Ol Kalou na inaonyesha ya kwamba mtu wa DCP kwa saizi venye tunaongea ako na 8,000 na mtu wa UDA ako na 1221. Kwa saizi venye tunaongea hesabu 1221 na huyo mwingine ako na 8. My friend, hizi vitu tunafuatilia hapa kwa mitandao. So sisi nataka kusema hivi, William Samoei Ruto alimwaga bilioni 2 pale Ol Kalou, na kwa saizi watu wa Ol Kalou wamemwambia kwamba ile pesa ulitupea tulijaza tumbo, lakini kura hakutupei. Na hivyo hivyo 2027 ndio William Ruto ataspendi pesa mingi zaidi na hatapata hiyo kiti ya 20, 2027 ya presidency. Sasa sisi tunataka kusema hivi, Gachagua sahii anaongea, anasema ile kura yenye ile mtu wa DCP ako nayo wanataka kubadilisha wapee mtu wa UDA. Ndio maana wametuma goons. Sasa hivi venye tunaongea goons kama sita wako chini wamepigwa na mwaka tamu ya watu wa serikali. So sisi tunasema hivi, kama wewe uko hapa nje na wewe ni goon, unatuma kwenda kuharibu mikutano za watu wengine ama kwenda kuharibu uchaguzi wa watu wengine, my friend, unaenda kwa kaburi direct. Kwa saa hii pale Ol Kalou watu wanne saa hii wako hospitali, mmoja hana kichwa. Sasa wewe unaenda kuharibu mkutano ya mtu mwingine na unaenda bila kwa nyumba bila kichwa. Familia yako wako kwa nyumba wanakungoja. Mimi naongea watu wa Ol Kalou, si hiyo ndio mada iko kwa floor.
Order wewe. Kidogo, order, order. Oya memba. Kuna nini memba huko?
Akuja aseme kitu ako nayo.
Kuja uulize hapa. Engineer, yes, huyu jamaa. Kuja uingie uulizie hapa. Huyu.
Wewe unapiga kelele na huwezi ongea hapa. Unapiga kelele ya nini? Kuja ongea.
Anakuja kuongea, anakuja kuongea.
Si ni ule.
Amebeba unga.
Simama hapo kwa kamera alafu muulize taratibu tu, sina hasira, taratibu.
Haya, simunyamaze mumsikize.
Songa kwa kamera.
Mimi naitwa Mike.
Order.
Songa hivi.
Ol Kalou is just one constituency. We can't put all our minds, this is what happened, all our minds is in Ol Kalou. We have other issues to settle here.
Order, order kidogo.
Not only Ol Kalou one.
Oya. Hiyo area shida iko wapi bana?
Thank you Bwana Speaker. Unajua saa zingine Bwana Speaker ukipea
Question.
saa zingine Bwana Speaker,
A point of order, sawa.
Mr. Speaker, tunajua tu kuna members of parliament wenye ni goon. Na sisi tunaomba sana, kama wewe ni goon, jifanye kunyamaza. Sijaiona goon yenye anaongeanga. Ngoja utupige. Goon upiga, apigangi kelele. We cannot be speaking na mtu amekaa pale anaongea na ukimpea microphone atakaa hapa chini.
Speaker, lakini
Hapa tunajisaidia even learning skill.
Bado unaongea ni nini, shida iko wapi?
Speaker,
Hata kuongea inatusaidia.
Speaker, naona member anajua kudescribe goon kama anatembea na magunia.
Okay. Hiyo ni point of order, sikiliza tu.
Mr. Speaker, hapa kwa bunge tunaomba. The way unaongea hapa, jifunze kukuja hapa ku counter attack mwenzako, itakusaidia kwa maisha. Lakini ukipiga kama hapa Jacaranda ndio unapiga kelele hapa, sasa kwa nyumba yako shwari.
Bibi anampiga, amekuja kumalizia stress hapa.
Amepata nafasi hapa, amepata freedom.
Sawa. Information to the house. Proceed. Malizia.
Asante Bwana Speaker, memba mwenye amekuja kwa floor kuniuliza swali, acha niuliza swali yoyote kwa sababu mada yenye iko hapa ni Ol Kalou. Sasa mbona nisiongelee mambo ya Ol Kalou na hiyo ndio kwa floor? Wewe umetoka huko hata hujajua ni nini tunaongelea, unakuja kuuliza swali yenye uelewe wewe mwenyewe. So Bwana Speaker, mimi nataka kusema hivi. Pale Ol Kalou haina shida. The way you pronounce, the way I pronounce is different. So Bwana Speaker, nimesikia, nimeona, nimetoka kwa nyumba saa hii nikiona kwa TV wale watu wanasema ya kwamba zile mattress walipewa ni za government, za Mama Lucy Hospital. So watu wa Mama Lucy wana demand mattress zao zenye zilienda Ol Kalou. So sisi kama watu wa Nairobi Sisi kama wana Nairobi, Sakaja na government walitusaidia kubeba mattress zetu akapeleka kule mlima. Na watu wa mlima wamesema hawataki hizo mattress zinarudi. Sasa sisi kesho tunaenda Mama Lucy kureceive mattress zetu. Mattress ukienda pale Mama Lucy leo watu wamelala chini ya sakafu. Na mattress zetu zimebebwa zimepeleka kule. Sisi tunataka kuambia Mheshimiwa William Ruto, kwa nini unachukua mattress zetu za Mama Lucy? Una specify tu Mama Lucy peke yake ndio unapeleka kule kwa mlima. Na vizuri watu wa mlima wamesema hiyo mattress imeandika Government of Kenya. Warudishe wapi? Mama Lucy. Tafadhali. Ndugu zangu, kama mko hapa na mko karibu hapa, kesho tunaenda pale Mama Lucy, maandamano mbaya sana. Mattress zetu zirudi. William Ruto alibeba akapeleka kule. Asante sana Bwana Spika.
Jamasiro, mimi ndio XUK. Spika, nataka kuongea mambo ya Olkalou. Olkalou mnafanya vizuri. Congratulations. Nafurahia sana nikiona ile kitu ambayo imekuwa ikifanyika Nyanza inafanyika Olkalou saa hii. Pigieni DCP wenyu, msipige UDA. Hata sisi tulikuwa tunapigia ODM juu ya Raila, hakuna kitu tulibenefit. Hata nyinyi pigieni hiyo DCP juu ya Gachagua, sawa. Lakini ujue Gachagua, achani siongee mingi. Gachagua, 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 tafadhali. Gachagua, wachana na Wajaluo. Tafadhali sana tunakuomba, wachana na Wajaluo. Nakuanga wabaya bana. Kumbuka si ndio maguni. Kama mimi nilikuwa huko Olkalou ndio nimeingia saa hii panga panga kazi. Mambo iko sawa. Gachagua, tafadhali, wewe ni you are nobody in the government. So please, hii muda yenye umepewa, kaa chini, relax, rudi Madhera. Kazi ni mingi huko. Enda uchunge ng'ombe. Hizo vitu umekuwa ukitetea mara sijui mambo ya maziwa nini, kahawa. Enda upande kahawa, wache kusumbua watu akili bwana. Kwani wewe ni nani? Hauwezi ukafit kiatu ya baba Raila Amolo Odinga bwana. Sisi wa Kenya hatuwezi tukakusikia wewe mkabila. Wewe kila saa ni hao watu wangu wa mlima, watu wangu wa mlima, Wajaluo ni wabaya. Sawa, tuzalie huyo mtu mzuri basi. Tuletee huyo Dorcas wako, tumuone sasa kama ni mzuri kukuliko. Gachagua, nataka kuongea na watu wa Mount Kenya, huyu mtu asiwapime akili. Mkijaribu kupigia anaitwa nani? Anaitwa nani huyo jamaa wa huyo mtu anaitwa nani huyo jamaa?
Malizia, malizia.
Huyo mwenye sikujui. Mimi nilikuwa tu goon, hata sikuwa najua ni nani nimeenda kumdefend, lakini watu wa Mount Kenya mkipiga kura ya party mtalia.
Sawa, thank you. Chelule. Sawa, thank you.
Mtalia. Huyo jamaa kuna Ruto amewaletea gas. Huyo mtu hakuna kitu ameleta. Mnapiga kura juu ya party. You will cry, my friend.
Sawa. Wacha.
Wewe ni guu na ulikuwa umeenda Olkalou, tunaomba ulipwe haraka urudi, usitoke huko bila pesa, hata kama mmepoteza. Make sure umelipwa, na kama ulikuwa kwa njia unaenda, tafadhali rudi juu ni celebration inaendelea huko.
Ongea kidogo alafu maliza.
So far saa hii venye niko hapa naona kiongozi wa DCP ako at 23,000 na huyu wa DCP hata hajafika hata 4,000.
Ni wawili.
So huyu wa UDA. So inanionyesha ya kwamba watu wa Mountain mko werevu sana. Next time kama kuna by election, I want to advise you Mr. President, kama kuna by election tena ya mtu mwingine hapa Mountain, kuja na tingatinga, kuja na ndege, kila nyumba jenga kila nyumba kwa hiyo area, vitu kubwa kubwa kushinda gas, kushinda stima, kushinda barabara. Na next time usitumie hawa MP kuenda kujigamba na pesa yao pale. Juu hao watu hata walipotoka kwa hizo marali walikuwa kwa njia wanaimba one term. Mr. Speaker, kuna kitu yenye wananchi hawaelewi, na hiyo ndio kitu yenye inasumbua sana
Hamjalipwa.
Rigathi Gachagua. Mkumbuke ya kwamba Hapa Mountain mtoto alikuwa kama hataki kunywa uji anaonyeshwa Raila Odinga kwa picha na anakunywa hiyo uji yote, hata dawa. Alikuwa kama amekataa kunywa dawa, unamwonyesha picha ya Raila Amolo Odinga, na akiona anakunywa hiyo dawa hata bila kusikia ukali.
Kama alikuwa analia na nyamaza.
Hata kama alikuwa analia, alikuwa ananyamaza akiona hiyo picha. So hiyo kitu haijawahi watokea. Ndio maana Rigathi Gachagua anajaribu sana hapa Mountain. Hata kama ulikuwa unataka kukua MP, ilikuwa unatafuta Raila Odinga, unamtusi, unasema mi nikiingia nitapiga huyo mzee na unakuwa MP. So ilikuwa their strategy ya kuwin. So Gachagua hajakomaa kwa hiyo maneno. Bado anaona ya kwamba kama anataka umaarufu Mountain, lazima ataje ule mtu wa Lake. Lakini saa hii mi naomba watu wa Mountain, penye siasa imefika raundi, tunaomba sana kama Ndindi Nyoro na Irungu Kang'ata hawatakuwa mbele, then tutawapatia prime minister after election, so that mupige kwanza tuone mumepiga, ndio ma MPs waende wa approve pale kwa parliament. Juu hii stand yenye nimeona mko nayo ni kama siku yenye tutasema hiyo United Opposition maybe hatuko side ya Gachagua, mnaweza amua. Lakini mwisho nikimaliza, nataka kupongeza wana one term. Fanyeni hivi, huko Mountain wekeni kuwe hiyo green DCP. Hakuna venye itakuwa kutoka MCA mpaka governor ni DCP, alafu president kuwe ni side ingine. Wekeni hapo block. Huku Kambani wekeni Wiper block. Huku Kisii wekeni hii Jubilee block. Alafu Western chagueni cha party ingine muweke block. Huyu jamaa atapata penya na penya nayo, lakini mkiweka party mingi, huyu jamaa atawaosha. Na mimi nasema Olkalou, asanteni sana. Na wale wa mkati mumesoma, hata mtu akikula, hata akiwa na gas, akiwa na analala juu ya mattress imeandikwa ya serikali, bado anapiga tu one time. We na mkati na nini na soda, unaenda unapiga tu mtaa tumbafu.
Haya, mimi sasa nataka kusema hivi. Haya, wanabunge power. Wanabunge power.
Sitaki hata kusika mingi sana. Yangu ni huyu jamaa wa mlimani hapa kwetu hapa. Unajua niliwaambia hapa tena, my friend, kama kuna time yenye mnapaswa mjue jamii yenye tulikuwa tunaunga mkono kama sisi wa Meru, hii time, my friend. Haiwezekani leo wewe ulikuwa deputy president ukaimpeachiwa kwa sababu ya scandal za kuwa na ukabila, tena tu ukiwa nje tena unaenda tu unachukua platform unaongea vitu kama hizo unarundia, my friend. Unarundia unasema ati ulikosana na William.
Sipia content kuhusu Wakalao bana kwa
Kwa sababu ulikosana na William kwa sababu ya kuita Raila Amolo Odinga kwa serikali na Wajaluo wakakuwa ndani. Jameni, hii Kenya imefika yani hata tunapaswa tuweke sheria kwa viongozi wengine. Ukiongea speech kama hiyo unatolewa kwa ballot paper ama unaambiwa huwezi lead any chama, kwa sababu hao watu ni wakupiganisha watu. Kitu ya pili, Bwana Riggy G, ile kitu yenye unataka ikuje pale mlimani, unataka ikuje ile yenye ilikuwa Mathare na Kibera na hapa Embakasi. Kwa sababu mimi I remember 2021 nilikuwa hapa Embakasi, hapa hapa tu kwenye naongelelea. Wakati Muriithi alipogongwa na mawe pale, Riggy G alituambia hii jamii ni ile watu wa kugonga mawe. Mimi nikatoka hapa nikaenda Githurai. Kwenda Githurai, mimi ndio hiyo ile mawe yenye nilikuwa naogopa Embakasi tena imekuja pale Githurai. Tena nimerudi tena hapa Embakasi. Ile mchezo yenye tulikuwa tunadhani hao watu ni wajinga, tumeanza kucheza pale barabara ya kwenda Thika na kwenda Meru. Tulikuwa tunasema hao Wajaka ni wajinga, wanasoma visumo chare, wanabomoa nini, wanabeba French. Leo wanaboma, wanagonga ile Thika Super Highway yenye wanaletanga nayo mboga pale Marikiti. Leo hataki wakuje pale Marikiti mapema, wanasema ni mbaya. Lakini hii time nyingine ile akisema alikuwa anasema hapana, mkitaka maandamano isiko mzuri isifike pale CBD, endeni Mathare hapo Embakasi hapo hii barabara ya Jogoo Road hapo, uweke road block hapo Mbama wasikuje. Lakini saa hii road block ikikuja polisi wanatumwa kama lori kama sita pale roundabout ya Githurai, wasitoke pale. Sasa imekuwa mbaya. Ndugu yangu, mimi ile kitu nasema ni hivi, tafadhali Tungekuwa sisi ni watu wa so that time.
Wewe ndio Meru mzuri.
Mimi nilikuwa mmoja wapo, nimekuja kurealize saa hii. Haiwezekani Wanjaka wakienda maandamano that time tulikuwa tunasema watu ni wajinga. Hata sijui afikiriangi, sijui anaharibu mali za kwao. Sasa pale Githurai, pale Kiambu ama Murang'a, ile supermarket wanagonga pale Nyeri. Tena imekuwa ni Kisumu. Ama Kisumu imekuwa Murang'a. Bwana, wacheni kutupima nyinyi bwana. Ili mjua watu ni wanyama. Mimi election Kalou, kama umesikiza jamaa anaitwa yule waziri wa huyu jamaa huyu kwa huyu mwenye representing Bwana Muturi. Amesema sisi kama jamii ya Waembu, wa Tharaka na Wameru hatutaki kujua election yenye iko pale Olkalou. That is why Kithure Kindiki hata kwenda Olkalou. Sisi hatuna shida na tulisema hivi sisi na Wakikuyu. Saa hii hata Kithure Kindiki atolewe pale, sisi kama jamii hiyo tatu yenye nimekuhesabia tunajua sio Ruto amemtoa. Na ile jamii yetu tumezoea kuunga mkono. Hatutakuwa pamoja na wao.
You are very wise.
Mnakuja kutupima hapa mkituambia ati Ruto ndiye amekataa Kithure Kindiki. Ni nyinyi kwanza. Mbona Kithure Kindiki wakati aliibiwa pale kura pale Karen, alirudi kwao Tharaka pale akaambia watu wa Tharaka. Wacheni msikize jameni. Aliambia watu wa Tharaka, tafadhali wa Tharaka, ile kitu yenye tulikuwa tunawinda kiti moja na tulikuwa watu wawili. Na tungepata sisi wawili, ingepatikana na mmoja mmoja tulikuwa tunashindana naye amepata. Naomba tu mkaribishe vyenye mngenikaribisha. Lakini wakati huu hii ng'ombe yenye nasema Wajaluo kuita kwa serikali, ai basi.
Ako sawa, hajaita jina ya mtu.
Wacheni bwana.
Ako sawa, hajaita jina ya mtu.
Sikiza, huyu jamaa wakati alimpichiwa sasa hapa akusema, si alisema Wajaluo ajenda kubwa. Ni kama Ruto kuna speech yenye alikuwa ameita pahali akasema akiingia atachukua Wanjaka waingie kwa serikali. Heri aseme Raila kuliko kusema Wajaluo. Wajaluo ni zaidi ya milioni 3 bwana. Mpaka watoto wanazaliwa saa hii.
Milioni 7.
Milioni 7 unakuja kutuambia hapa sijui nini. Ati bwana, kwani serious. Me that is when I'm saying. Ukiona mtu mwenye ametoka Nyanza na Western na naongelelea anasema wache tukue pamoja na wa Munyoro. Huyu hajui chenye anasema my brother. Huyu ni zaidi hata ya Moi mnasema kama jamaa sasa achukua hata hayuko kwa uongozi yoyote, hata ya nyumba kumi hayuko, lakini unasikia anasema Wajaluo ni sinda kwa hii serikali. Tutamwamini aje sisi kama Wameru? Sisi saa hii tunasema hivi bwana Ruto, ukose kuchukua Kithure Kindiki. Hata mawaziri yetu wanasema hadharani, hata ma MP wetu wanasema hadharani. Mwenye ako na sinda na Kithure Kindiki sio Ruto. Ni bwana hawa mlima, bwana Aterere, Aterere, Aterere. Aterere, nyinyi. Hey, mkiangalia na Gachagua, tunawaangalia. Time yangu bwana Spika, wacha nimalize nikisema hivi basi. Wacha nimalize nikisema hivi. Sisi kama Wameru nikimalizia, hatutaki kujua election ya Olkalou itaenda namna gani. Ruto asinde asisinde 2027 ile kura ya Meru 1.3 yote. Pa. Tutaki kujua maneno.
Liko kesho waende Mama Lucy wachukue mattress zao. So utaona tu mtu mzima tu na si mgonjwa, anatoka hapa anaenda Mama Lucy kuchukua mattress zao. Na umeona mwenye ameongea hapa ni mgonjwa. So wewe kama wewe ni mgonjwa uandamana na yeye muende Mama Lucy mchukue mattress zenu. Lakini kama wewe si mgonjwa unatoka tu hapo unaenda Mama Lucy kuchukua, lazima tutakupeleka Mathare. Na Mr. Speaker, unajua kuna vitu zingine hakuna kitu, unajua kama goonism ni kazi tu, kama lawyer, kama teacher, ni kazi tu.
Kuna wenye wanaishi na hiyo. Kuna mwenye lazima upige nyongoro.
Unajua mtu mwenye anafanya haya, wewe si unafanya hapa kazi ya kutusi wanasiasa, si ndio kazi inakulisha na unakula nayo na unatusi wanasiasa?
Sio ni
Yaani unaona ni haki kutusi mwanasiasa?
Gachagua ni haki.
Si haki kutusi mwanasiasa. Sasa huyu mwenye anaitwa kama goon kukuja tu kukuambia wewe toka hapo na kuangalia na macho ingine mbaya sana na utoroke hapo, kuna shida gani? Na alipwe. Na ukikataa kuweka kofi moja tu na utoroke hapo. So goonism, fanya goonism lakini inakuanga na period kutoka 18 to 25, ama kama umeenda sana ni 30.
Ama 30 kienda sana. Kama umetrain sana.
Kama ukifika hapo achana nayo, tafuta sasa kitu ingine, brand ingine kama Gaucho. Sasa hii Gaucho anaitwa daktari, sasa hii ni daktari. Toka kwa step hiyo, ingia kwa step ingine. Sasa hizi magoons wengi hapa ni MCAs, walikuwa ni goons, na sasa hii ni MCAs. So ndugu yangu, usiishi tu hapo kwa goonism, utakufia hapo. But toka, But ni kitu kama unaona unaweza kulia, uko na mwili na unaweza toa macho mtu atoroke.
Na uko na mkono
Na uko na mkono, mikono inatoshana kama sahani ya nini? Nyorosha mtu natoroke. Bwana, fanya hiyo kazi as long as huui mtu na unyongi mtu akufe. Jenga nayo kwenu. Hiyo ni goonism. Na kuna goonism iko mara tatu, Mr. Speaker. Unaweza kuwa wewe ni mfuasi ama wewe ni disciple. Hata Yesu alikuwa na 12. Na politician Peter alikuwa guni mkubwa sana. Alikuwa ukichokoza Yesu anafika kwako anakukata masikio. But uzuri mwenye gun uwanga anakupeleka OC. Si hata Yesu alipea ule jamaa masikio. Alipea masikio. So wewe jipange, kila pahali kuna gun na kuna mwanasiasa mwenye anaweza kosa kuwa na gun. Hakuna, lazima kuwe na gun wa kumlinda. So Speaker, nikikuja mambo ya nini, mimi raha yangu tu, Kibaki na Kenyatta wakiamuka saa hii na wapate kwa news ya kwamba saa hii kitu yote ikifanyika kwa mlima watu wanaandamana, tear gas zinarushwa, eti watu wana by saa 9 nini imesimama kwa sababu ya Gachagua. Hiyo ni raha kwangu, kwa sababu hizo vita zilikuwa zinafanyika hapo. Walikuwa wanasema watu wengine wakifanya, watu wengine wamepotea, ni wajinga, but sasa hizi zinafanyikia wapi? Kwa mlima. Sasa hiyo hata wao ni wajinga na walikuwa wanaita watu wajinga.
Hiyo ni Mungu.
Saa hii eti maandamano ikiwa Nairobi, mimi nafurahia sana. I don't care mwenye atapita Ol Kalou, as long as wanapigana tu. Don't care mwenye, as long as wanapitana tu. Saa hii Nairobi eti tukikuwa na maandamano, eti unaambiwa eti Kibaki ama nani baba ya Kenya ya Uhuru ameamuka, eti wanapata eti njia mzuri sana ya kuingia Nairobi, eti ni Kibera. Kuna maandamano but njia mzuri ya kuingia Nairobi ni Kibera. But ukikuja na hii Thika Road hapa nini Githurai hauwezi pita. Mimi nafurahi sana. Githurai huwezi pita. Kenyatta akiamuka saa hii anapata Githurai huwezi pita. Na kitambo kulikuwa na maandamano Githurai unapita. But ukipita Kibera ufanye nini? Saa hii siasa inaenda vizuri. Na Ruto aendelee hivyo hivyo. Ukipanga hawa watu wa mlima ukiendelea hivyo na kuandamana, Ruto aenda hata tamu 5. Mimi as long as mtu wa mlima anaendelea kuteseka na analia. Na analia huyu huyu mtu huyu mtu.
You are very wise.
Majina imekuwa game.
Huyu mtu huyu hatakiangi mtu mwingine mazuri. Huyu huyu huyu. Na sasa hii unaona walikuwa Ol Kalou na sasa hii wako hapa. Si ndugu yangu ulikuwa Ol Kalou. Sasa hii uko hapa. Ametoroka. Wako hapa hivi.
Mulika yeye.
Na wanakujanga na propaganda. So Mr. Speaker, mimi naomba watu wa eti kuna Gachagua wameongea. Mimi nasema vizuri tu hapa. Ule mjaluo mwenye alienda na Oburu anaelewa Gachagua ni nani. But ule mwenye bado anasema mambo ya Orengo hajui Gachagua ni nani. Najua wewe ni Mjaluo. Gachagua hajasema ya kwamba Oburu. Amesema Mjaluo. Mjaluo, Wajaluo. Na sasa kama wewe ni Mjaluo na bado unasema eti one term, inafaa upimwe. Inafaa upimwe. Hawataki, anataka tu kuwatumia ili wao wapate. Na watu wa mlima washajipanga. Na wao wanajipanganga mbele. Washajipanga siasa ya 2032. Wanataka tu kuletea Kalonzo kwa sababu ni mzee, alafu wanajipanga 2032 nani atachukua, wanatoa Kalonzo. Wewe nawe unapiga siasa 2027. Wewe unalia na siasa 2027. Na hujui unanisimamisha nani? Mko kwa group ya Linda Mwananchi na mko na candidate watatu.
Hata wenyewe wanaogopa rungu.
Mko candidate watatu. So ndugu yangu, siasa ni kujipanga. Hata ufanye nini, fanye nini, siasa ni kujipanga. Vile Gaucho amejipanga. Alikuwa gun, sasa ni daktari. Sana sana Mr. Speaker.